Tukirudi kwa wanawake, nafikiri Florah Mvungi, naomba mimi nikuachie Florah Mvungi wewe papa.
Okay, kwa mdada Florah Mvungi. Florah Mvungi alivaa raba.
Hivi ni Florah Mvungi au Flora hbaba?
Florah Mvungi mke wa hbaba au mzazi mwenza wa hbaba, mwanamuziki, si ndivyo?
Anyways, usijali, mimi nilikuwa tunauliza for my own benefit.
Yes, of course, yeah. Alivaa raba na alivaa sketi, mini skirt ambayo ilikuwa ni zile tunahitaji zile sketi zile ambazo band zinagusa kidogo mwili na pia vile vile akavaa na si hajui hata I don't understand.
Bandage, sijui ni bandage ile, sijui
Nguo ilikuwa kama pazia.
kama mtu anavyoiona of course hapo kwenye nani, mtu anamuona hapo kwenye screen huyo Flora alivyomvua na zile nywele, Mungu wangu.
No. Of course.
Oh.
Ulitokezea vibaya sana. Nguo ilikuwa kama hiyo shati lako la juu ilikuwa kama pazia. Sketi sikuipenda sana kwa sababu ulitokea utokee classy event. Ulikuwa umekuja kama even nywele pia.
Hata nywele hizi jamani,
Like, ulikuwa umekuja kwenye event kama ulikuwa umetoka kwenye shughuli zako zingine moja kwa moja ukapitiliza moja kwa moja kwenye vumbi.
katoka kwenye kigodoro, eti katoka kwenye kigodoro, eti unasema ametoka eti watu ndio wanaotumia comments hapo wanasema ukiangalia hizo picha ni kama ametoka kwenye kigodoro.
Sijui kama ni kigodoro au kitu gani, lakini umetoka kama umetoka kwenye event nyingine tofauti kabisa, alafu ukaingia kwenye event nyingine.
It's just saying.
Yaani sawa sawa utoke kwenye harusi alafu ukaenda labda kwenye kitchen party.
Okay, kuna mtu mwingine, yeah, of course.
Yeah, of course.
Hapana, hata kitchen party hauendi vile bana, hebu ache.
Kitchen party labda umevaa kanga, tuseme imekuwa ni theme ya kanga, alafu ukaenda kwenye harusi ambayo watu wameshona vitambaa vya mshazari.
Kuna mtu kama Faiza Ali ambaye tuseme alikuwa ni okay, sisi hatuta comment.
Faiza Ali, alafu Faiza Ali by the way, Faiza Ali siku hizi ana kill, ana kill, ana kill, ana kill. Kwenye kuvaa siku hizi Faiza big up. Anapendeza sana. Hata last time kwenye LML alipendeza sana. Nilipenda nywele yake, alikuwa ameweka vizuri sana. Nilipenda gauni na makeup pia ilikuwa on point.